Mwili wenye afya haununuliwi, unatengenezwa. Mwili wenye afya unafanyiwa kazi, unawekezewa. Ni kitu cha msingi sana kujua utajiri unaanzia kwenye afya yako. Hauwezi, we angalia mtu yoyote mwenye pesa na anaumwa, haoni kama ile pesa ina thamani. Pesa inakuwa na thamani kama ukiwa na afya nzuri. Ingekuwa ni rahisi kununua afya, matajiri wote wanaoumwa wangetumia fedha zao kununua afya. Lakini afya hainunuliwi, inafanyiwa kazi. Unajiwekezea, unaweka muda, unahakikisha unaelewa kitu cha kufanya kulingana na mazingira yako na kile unachohitajika kufanya kulingana na umri wako. Usisubiri ukifikiri pesa itakuja kukupa afya. Mara nyingi sana pesa unayoitafuta leo inaweza ikapotea wakati unatafuta afya. So ukiwa unatafuta pesa, hakikisha unaifanyia kazi afya yako, unaijenga, unailinda, unaitunza. Ndio maana sisi tupo kukushauri, kukuelekeza na kukusaidia. Ni dokta wako Elizabeth Lema kutoka CORNWELL Tanzania, watengenezaji wa dawa asili na virutubisho hapa Tanzania. Sisi tunajihusisha na masuala ya afya natural, yani kutumia nature. Na tunajua nature inataka consistent. Tunasema consistent is the mother of manifestation. Afya yako inajengwa, inafanyiwa kazi, hainunuliwi. Hakuna pesa inatosha kununua afya. Afya ni mtiririko wa maisha yako ya kila siku. Mungu akubariki, uwe na afya njema, ujitunze sana. Usikubali afya yako ideteriorate. Lala mapema, kunywa maji ya kutosha, kula chakula bora kwa kiasi, fanya mazoezi, tumia mwili wako, fanya activity mbalimbali, jitahidi homoni zako ziwe vizuri ili level yako ya furaha, level yako ya kufanya decision ikae vizuri. Nature ina balance hormone. Nature inajua kitu cha kufanya ukiitumia ipasavyo. Uwe na afya njema.